Wakati wa sisi na Mr. 2 tunahangaika kujenga kilichojengwa leo, hii ilikuwa inaonekana ni uhuni wa ajabu kabisa kabisa. Yaani isingekuwa rahisi kumwambia baba au mama leo aje kwenye show amevaa tai, amevaa suti, impossible kabisa kabisa. Ilikuwa passion, na uzuri wa Mr. 2 ni mtu ambaye mthubutu. Yaani mimi nimekaa naye miaka 30 yote hii, tumeshangaika kulia na kushoto, meli inaenda juu inashuka chini, lakini amethubutu na alikuwa na vision, na vision yake ameenda nayo mpaka amefika leo hapa. Lakini katika watu ambao wamefungua dunia, wamewafungulia watu wengi dunia, especially vijana, ni Mr. 2.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiwaona wakifokafoka hapa najiuliza vijana vipi wanafokafoka tu hapa, uhuni tu, lakini kumbe sio uhuni. Wamekazana na safari yao hadi leo tumefika hapa ambapo wote tunashuhudia maendeleo waliofikia. Kama alivyosema kaka yenu Kusaga kwamba sasa hivi muziki huu umeleta heshima Tanzania na sio upotevu wa maadili.